شهر رمضان مبارك.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwa mara nyingine na kukaribisheni katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki ambacho tumekuwa tukijaribu kujadili na kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na funga. Katika kipindi kilichopita tuliangazia macho katika falsafa ya funga na tukazungumza kwamba ili kuweza kulipanua na kuweza kufikia kisawasawa lile lengo na falsafa ya funga na hikma nzima ya funga ni kwamba maimamu zetu, viongozi wetu walifafanua zaidi na kuipa anwani funga kwamba kuna funga saumul batan, kuna funga ya unafunga tumbo, yani kujiziwia kula, kunywa na kufanya tendo la ndoa, lakini pia kuna saumul jawarih, kuna funga ya viungo, kwamba viungo navyo pia vinatakiwa vifunge kama alivyosema al-Imam As-Sadiq alayhi salam, akisema kwamba idha asbahta saiman, utakapokuwa umefunga, falyasum sam'aka wa basaraka, falyasum sam'aka wa basaraka wa jamia jawarihaka, utakapokuwa umefunga basi masikio yako, macho yako na viungo vyako vyote vinabidi vifunge. Kwa hivyo kuna saumul lisan, kuna funga ya ulimi, kwa maana kwamba unapokuwa umefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hakikisha kwamba pia ulimi wako unaweza kuudhibiti na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hivyo tunapozungumzia kwamba funga ya ulimi, haina maana kwamba ulimi unaunyima chakula au maji au tendo la ndoa, bali ulimi unauziwia na kuyasema yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa mfano, kuna ulimi kuwasema watu, kuzua, kusema uongo, kuwateta watu. Haya ni katika mambo ambayo katika Uislamu yamekatazwa. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuhakikisha kwamba unajiepusha, unauhifadhi ulimi wako, unahakikisha kwamba hauwezi kuyafanya mambo haya. Tukumbuke kwamba haya yote ni ili tuweze kufikia lengo ambalo tumesema lengo la funga na falsafa ya funga na hikma ya funga ilikuwa ni la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Tulisema tunafikiaje ucha Mungu? Ndio hapo kwamba tuweze kuyadhibiti, tujifunze namna ya kuyadhibiti matamanio yetu. Kwa hivyo pia miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kujifunza ni kujifunza namna ya kuweza kuzihifadhi ndimi zetu na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Lakini tuziweke ndimi zetu pale ambapo panapotakiwa kuwepo. Tuziweke ndimi zetu ziongee yale mambo ambayo ni sahihi na wala si mambo ya uongo. Kwa mfano, uzushi umekatazwa, kwa hivyo uweze kuulinda ulimi wako na udhibiti ulimi wako na uzushi. Lakini ulimi uziwie kuongea uongo, ulimi uziwie na utesi. Hivyo hayo ni katika mambo ambayo tumehusiwa na imamu wetu pale aliposema kwamba faliyasum sam'aka wa basaraka wa jamia jawarihaka, viungo vyako vyote vinatakiwa vifunge. Kwa hivyo moja katika funga ya viungo ni kuulinda na kuhifadhi ulimi wako. Kuna kisa hapa kinanukuliwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba siku moja alimsikia mama mmoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan akimtusi na kumsema vibaya na kumpa maneno machafu jirani yake. Lakini mama yule naye pia alikuwa amefunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ameita chakula, akasema mletee chakula, na akamuita mama yule akamwambia chakula hichi kula. Mama yule akasema waqala laha kuli, akamwambia yule mama kula chakula hiki.
Faqalat, mama yule akasema, ana saimatun, Mtume, unajua mwezi mtukufu wa Ramadhan mimi nimefunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa ndipo alipotaka kumpa funzo yule mama, nataka kumfundisha kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unapofunga inabidi pia hata ndimi zako pia hata ulimi wako uweze kufunga. Alimwambia, kaifa takunina saimatan waqad sababta jariyatak, utakuwaje ukidai kwamba umefunga na ile hali kwamba tunakushuhudia hapa ukimtusi jirani yako? Kwa maana kwamba aliyefunga hatakiwi kutoa matusi, hatakiwi kuongea maneno machafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini yote hiyo ni ili uweze kujifunza, uweze kupata darsa namna ya kudhibiti viungo vyako. Tumesema katika kipindi cha mwanzo kwamba lengo ni kuyadhibiti matamanio, kama ni viungo, kuvidhibiti viungo vyetu kwa ajili ya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukitoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tayari tuwe tumeshapata funzo, tumeshajifunza namna ya kudhibiti viungo vyetu, namna ya kudhibiti matamanio yetu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, lakini kuyaweka matamanio yetu pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuweze kuyaweka. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka inapofika muda wa swala twende katika swala. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi alhamdulillah, Waislamu wengi taufiki hii tunayo, tumekuwa tukiwa ni watu wazuri, tukiwa katika swala tunaingia msikitini kwa wakati, tunakwenda kuswali kwa wakati, na hili ni swala zuri, na hili ni swala ambalo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala hili halitakiwi kuishia tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. La'allakum tattaqun, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, funzo hili, aina hii na mtindo huu na hali hii ya kudhibiti na kuhakikisha kwamba tunaswali swala zetu kwa wakati iendelee. Tubaki pale pale kwamba inapofika muda wa swala tufike katika sala zetu kwa wakati. Hii ndilo funzo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tulifikie. Lakini kama utaona baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ulikuwa ukiswali kwa wakati, lakini msikitini tena haupo, ile la'allakum tattaqun bado hujaweza kuifikia. Lengo na hikma ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan bado hujaweza kuifikia. Kwa hivyo ulimi pia uweze kudhibiti, uweze kuhakikisha kwamba unauhifadhi ulimi wako kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa mfano, utakuta mtu yupo tayari kutoa ushahidi wa uongo, yaani anautumia ulimi wake kwa kuwazulia watu mabaya na kutoa ushahidi dhidi ya watu wengine. Kwa hivyo ulimi unautumia dhidi ya watu wengine. Hayo ni katika mambo ambayo tunatakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kujifunza namna ya kuweza kuachana nayo na kuyatoa katika vifua vyetu na kuyatupilia mbali, tutoke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa ni watu ambao wanaongea ukweli. Lakini katika baadhi ya nukta ambazo si vibaya tunaweza tukaziashiria pia ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa wewe ambaye unamfanya kazi, kwa wewe ambaye una jirani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa anataka kutufundisha, anataka kutupa funzo kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa pia maadili yetu, tabia zetu tuweze kuzirekebisha, tuweze kuzifanya kuwa tabia zetu ni tabia nzuri zaidi na wala si tabia mbaya. Kuna wale watu ambao tumezoea kuongea maneno machafu, tumezoea kuongea matusi, tumezoea neno moja mawili matusi. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kisa hiki cha mama huyu ambaye aliyemtusi jirani yake, tayari anatufundisha kwamba jirani yako ana haki kwako, hutakiwi kumtupia maneno machafu, na kama kuna sintofahamu basi mzimalize kwa utaratibu na kwa lugha nzuri. Na ndio maana tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa funzo zuri sana katika akimzungumzia Musa pale alipomwagiza aende kwa Firaun. Musa na Harun alimueleza dhahaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun, kwa hakika amevuka mipaka. Huyu ni Firaun. Firauni ni nani? Tuulizane. Firaun ni yule ambaye alisema ana rabbukumul a'la. Alifikia marhala akasema kwamba mimi ndio Mola wenu, huyo mnayemsikia Mwenyezi Mungu, mnayemsikia Mola ndiyo mimi. Firaun alidai uungu, ambapo hata Iblis katika baadhi ya ruwaya, katika baadhi ya ahadith anasema, inanukuliwa ikisema kwamba Iblis aliposikia maneno hayo ya Firaun alistaajabu, Akasema umefikia cheo, umefikia nafasi, umedai kitu ambacho hata mimi Ibilisi sikuwahi kukidai. Kwa hivyo huyu ndiyo Firaun, lakini pamoja na ufirauni wake, pamoja na hatua hii aliyokuwa amefikia ya kiburi, ya kutakabari na kuwaona watu kama anavyosema kwamba ala fil ard, Firaun alijikweza katika ardhi, akatakabari katika ardhi, akajifanya yeye kuwa ndiyo kila kitu katika ardhi. Lakini pamoja na yote hayo, Mwenyezi Mungu anamuhusia Musa na Harun, anawahusia kwamba wakifika kule waseme nini, waongee vipi, watumie njia gani katika kuongea na Firaun. Kwa kuwa Firauni sio Muislamu, wamtusi. Kwa kuwa Firauni ni kafiri, wamtusi. Kwa kuwa Firauni kadai uungu, wamtusi. La hasha, Mwenyezi Mungu hajawaambia hivyo, bali aliwaambia faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno mazuri. Somo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutufundisha. Unataka kuongea na watu, unataka kuwafikishia watu maneno ya Mwenyezi Mungu, unataka kuwafundisha mafunzo ya Mwenyezi Mungu, wafundishe kwa kutumia lugha nzuri. Faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno mazuri, la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Inawezekana kwa kuyasikiliza maneno mazuri atamkumbuka Mwenyezi Mungu, atakumbuka kwamba amefanya makosa au atamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firaun, huyu Firaun aliyefikia marhala hii, lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, anamwambia Harun, msiende kumwambia maneno machafu Firaun. Nendeni mkaongee naye maneno mazuri, maneno matamu, maneno ambayo yatakayemvuta. Kwa hivyo hata wewe katika jamii, sawa sawa uwe ni katika wewe na jirani yako, uwe katika familia yako, wewe na watoto, wewe na mke wako, hatua ya kwanza unayotakiwa kuitumia, hata kama kuna kasoro yoyote, ni hatua ya kutumia lugha nzuri. Tumia maneno mazuri, usitumie maneno machafu, kwani maneno machafu hayajengi bali yanabomoa. Haya ndiyo mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mtume wake ametufundisha kupitia aya hii, lakini kupitia kisa ambacho tumekisoma cha mama huyu ambaye aliyemtusi jirani yake. Kwa maana kwamba jirani yako hata kama atakuwa si Muislamu, lakini bado ana haki ya ujirani. Tutambue kwamba ndugu zangu watukufu wa Uislamu, jirani yako kama atakuwa ni Muislamu atakuwa na haki mbili, atakuwa na haki ya Uislamu akiwa kama Muislamu mwenzako, lakini haki namba mbili itakuwa ni haki yake ya ujirani kama jirani ana haki. Lakini kama atakuwa si Muislamu, basi huyo ana haki ya ujirani. Lakini zaidi ya hapo, tambua kwamba asiyekuwa Muislamu bado atabaki kuwa ni binadamu mwenzako. Kwa hivyo bado ana kila haki ya ubinadamu. Inawezekana asiwe Muislamu mwenzako, lakini ni binadamu mwenzako. Kwa hivyo haya ni katika mafunzo ambayo tunajifunza kutokea katika funga ya ulimi, tuweze kuhakikisha kwamba lugha zetu zinakuwa ni lugha nzuri, zinakuwa ni lugha ambazo zinawavuta watu na wala sio lugha ambazo zinawapelekea watu waweze kuichukia dini. Kunu duatan lana bighairi alsinatikum. Lakini imamu anasema kwamba kunu lana zainan, kuweni ni pambo kwetu, wala takunu lana shainan, msiwe ni sababu ya watu kuichukia dini. Kwa hivyo hiyo ni katika mafunzo ambayo tunajifunza kutoka katika nukta hii ambayo ni funga ya viungo. Tumeanza na namba 1, ilikuwa ni funga ya ulimi. Insha Allahu Taala kwa leo nitatosheka na haya mpaka hapo tutakapokutana tena katika kipindi kijacho inshallah. Kwa leo niseme aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.